Hanifa, hebu rudi hapa.
Shida nini?
Na mama pita hapa unione.
Kwa hiyo hujaniona?
Wewe. Hivi. Ina maana umepita unaingia ndani. Umerudi sijui unaenda wapi. Alafu hii ni saa ngapi? Mimi nimekaa hapa muda sana.
Kwa hiyo Kwa hiyo Kwa hiyo Nilikuwa nimeenda kutembea.
Nimerudi nyumbani saa 4. Hii ni saa 8. Ulikuwa wapi?
Haikuhusu.
Hivi wewe. Hivi unajua umebadilika sana. Na sikuelewi na sijui unanitafutia nini. Alafu ukiwa unaongea, ujue unaongea na nani. Mimi ni kaka yako unajua.
Ah, kaka nini?
Uwe na adabu ninavyoongea. Yaani naongea na wewe hata masiara. Niambie. Ulikuwa wapi?
Kwa nimeenda kutembea kwa rafiki yangu.
Wewe. Sasa hivi umefika mida hii na unatoka tena sasa hivi. Unataka kwenda wapi?
Nisamehe kaka.
Rudi ndani. Fanya haraka. Mbona nilikuwa na jeuri sana?
Ile ilikuwaje? Unajua mpaka sasa hivi sielewi, yaani sielewi ilikuwaje?
Sio kama nikuulize wewe, ilikuwa vipi yani?
Sasa sio niulize mimi, maana yule mimi si ni mtu wangu.
Sasa mimi yule brother nakaa naye.
Ndio naishi naye.
Ya brother yangu.
Oh yes.
Da.
Wewe kwa kipindi umerudi, umeonana naye, hakukuuliza chochote, hakumwambia chochote.
Ya sikumwambia kitu chochote ila ni aliuliza tu ila nikampausha hivyo.
Usije yani Wanangu kausha, yani usije ukasema.
Sema mimi Mariam, mimi na hofu na wewe, hujaniharibia kweli?
Hakuna kila kitu. Mimi huyu hapana, sije kutoboa siri eti kwamba nimwambia sije kumtoa namna hiyo.
Afadhali.
Mimi naogopea wewe na kofia. Usije ukasema yule dada mara oh nini ukafunguka.
Ah.
Poa. Poa mwanangu, inakuwaje? Ah, shwari kama kawa. Poa mwanangu, wapi hiyo? Ah, mimi niko mazingira mwanangu, sema niko mbali kinoma. Sema ndo hivyo mwanangu, nimevitumia mwanangu, ndo hivi hapa vimenidaka kimazingira. Eh. Umesema uko site gani hiyo? Kwa hiyo Nyamwezi, sina ukuta time fulani hapo hivi. Chapu nakuja. Uhakika lakini. Okay, poa basi.
Mbona mimi sina hiyo tabia, wewe mwenyewe unajua.
Ai sawa, sema itakuwa poa kama utakausha. Yaani tukikaushiana itakuwa poa sana.
Ya hiyo hivyo tu Mariam.
Yaani sikuamini. Oh, yaani kwanza ulipotokea hapa niliona kama vile nimepigwa kitu kizito.
Mimi nimekutana naye nikashangaa kweli yani Mariam.
Sikuamini, nikajua labda nini msela wako mnajuana naye. Kumbe unaishi kwake kabisa bosi wako.
Ya ni bosi wangu.
Afu yule mtu wangu kabisa.
Da. Sema nilitetemeka.
Unatetemeka kwa nini? Mwenyewe niliogopa, nilidhani bado utashoboka. Ngoja niende nilikokuwa naenda maana ninawahi.
Oh.
Tutawasiliana. Namba yangu ipo nawe bado.
Ya niko naye ba.
Kumbe ndio hivyo. Ndio maana kilichokufanya mpaka utoke unakimbia kimbia hivi. Unajua sikukuelewa, nilijua labda tumepata nini. Kumbe ni rafiki wa kakako. Anajua hadi nyumbani.
Anapajua hadi nyumbani.
Kweli? Unajua nilishangaa, alafu nilipata aibu, ninaibisha, nilimind. Nisamee bure, sikujua. Hivyo unakumbuka sio uliotoka nao pale? Ulitoka, shem, nini? Yaani mpaka nitaka kucheka. Yaani japokuwa nilikuwa na hasira, ila nitaka kucheka. Maana ulitoka kama vile mwenda wazimu taila.
Yaani ndio hivyo bwana. Ndio maana nilifika pale nikawa natetemeka tetemeka. Yaani yule ni rafiki kabisa, pete na kidole na kaka yangu. Ndio maana nilikuwa naogopa ogopa.
Ulifika hadi nyumbani. Alikuja anakuja hadi nyumbani.
Anakujaga nyumbani anaongea na kaka.
Anakujua kila kitu maskini.
Ananijua kabisa. Bwana ndio hivyo. Ila usijali, hayo yamepita. Hujui, yaani mimi na wewe ni mashosti kabisa, kufa na kuzikana.
Haya bwana, sema nini? Mimi sikujua, nisamehe sana. Maana nilikuhukumu bure, maana nilichukia bure. Haya nilifume bure. Sikujua. Umeona? Ila cha muhimu. Yaani hata kama kikuuliza chochote, usimwambie chochote kama mimi kwamba tumetoka wapi hivi na hivi maadili yetu. Umeelewa? Yaani ukausha. Sawa?
Mimi nimekusamea shoga yangu.
Haya poa mwai. Kwa hiyo mimi ngoja niende zangu. Haya poa, fika nyumbani salama, msalimie kaka.
Haya baadaye.
Okay poa, baadaye.
Baba kunifuatilia fuatilia.
Hivi sikiliza Anifa, Anifa. Hivi umepata nini mdogo wangu?
Niache baba, kwa unanifuatilia fuatilia sitaki.
Hivi mdogo wangu shida nini?
Shida nini? Sitaki. Wewe mbona unanifuatilia fuatilia maisha yangu? Wewe vipi wewe? Umechanganyikiwa nini?
Anifa, kumbuka mimi kaka yako.
Kwa hiyo kama kaka yangu
Anifa, mdogo wangu, hivi umepatwa na nini?
nimepata na nini?
Umerogwa au?
Wewe ndio umeniroga au?
Hivi
Kunifuatilia kwa nini? Mimi nachukia bwana.
Wengine bwana sijui wameshachanganyikiwaga akili hapo yote.
Hivi mdogo wangu, hebu sikiliza. Sikiliza mdogo wangu. Angalia uvaaji wako sasa hivi unavyovaa mdogo wangu. Hivi kweli ndio hivyo nimekulea mdogo wangu?
Unatakaje? Nikivaa unatakaje? Unatakaje? Nifunge miguu, nifunge miguu wewe tena ukome. Wewe uko unanifuatilia ungwani wako, haikuhusu. Pata mambo yako.
Anifa, uko sawa kweli?
Kwani nimechanganyikiwa?
Sikiliza mdogo wangu. Mimi nakukazania hivi. Sio kwamba sikiliza. Isifikie wakati ukaona kama nakubana sana, nakufuatilia sana. Hapana mdogo wangu. Mimi nakupenda mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu, sitaki uharibikiwe. Hivi angalia mdogo wangu sasa hivi unatembea mtaani kote wanasema Anifa, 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 Anifa.
Unanipenda, waniongea wasiniongea yanihusu. Mambo yao sio yangu.
Kwa hiyo mdogo wangu, unamaanisha sasa hivi umekuwa una uwezo wa kufanya yote unayotaka.
Kwani nimekuwa na yaani chochote chenye nataka mimi nafanya. Wewe unatakaje?
Sasa hivi
Unatakaje? Kunifuatilia tu. Kuniendesha endesha kaa toroli.
hivi mdogo wangu, sikiliza mdogo wangu. Sasa hivi umetoka asubuhi. Hii ni saa 8 umekuja chapu chapu shwi shwi shwi. Yaani upo kama boda utulii. Sasa hivi tena unatoka unaenda wapi sasa?
Na bado hujasema mpaka useme.
Mimi tena.
Ndio wewe huyo hujasema mpaka useme.
Hivi mdogo wangu mbona unichukia sana? Kwani mimi nimekufanyaje?
Si unatakaje wewe kunifuatilia? Unanifuatilia, unanifuatilia fuatilia mambo yangu.
Kwa mimi kukwambia mambo ambayo inataka ufanye sahihi na kufuatilia.
Unanifuatilia. Hebu kwanza niache mimi niende. Alafu mama usio unanifuatilia tena ukome.
Mdogo wangu.
Wewe nishikilie.
Kidole hicho.
Ha, kidole kione. Kula bangu futa.
Mbona mdogo wangu amebadilika hivi? Au yale madawa niliyomwekea kwenye chakula ndo yamemharibu hivi? Au isije kuwa Shadu amenifanyia mchezo, amemharibu mdogo wangu. Shadu, nikigundua kuna chochote kibaya umefanya dhidi ya mdogo wangu, sitokuelewa. Utauona upande wangu wa pili. Inakoelekea mdogo wangu anaenda kuharibikiwa mazima, namuona. Aise, tamshirikisha nani hili? Waganga hawafai, waganga sio wazuri. Tulikuwa tunaishi vizuri sana na mdogo wangu, lakini sasa hivi mdogo wangu ananiona kama mke mwenzake, anavyoninyali. Najuta mimi, ila siwezi kuchoka. Lazima nibuni mbinu mpya ya kumfanya mdogo wangu arudi kama alivyokuwa mwanzo. Siko tayari kushuhudia mdogo wangu anaharibikiwa.
Halo. Wewe unasikia? Kwa wapi? Unasikia? Sasa unaweza kuja nyumbani hapa mara moja sasa hivi. Sasa hivi chemka chapo basi.
Odi hapa.
Karibu bwana Yusuf.
Ona wema.
Kwema. Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Safi sana. Haya sasa hebu kaa kidogo.
Mm.
Sasa Yusuf,
Naam.
nimekuita hapa. Naweza nikasema kwamba ni kibiashara zaidi, ni dili.
Mhm.
Mimi najua pigo zako zile unazopigaga zile.
Naelewa kabisa.
Sawa. Nataka kuanzia sasa hivi tunavyoongea. Kwani ulikuwa na shughuli gani hapo?
Ah, nilikuwa sina kazi.
Ulikuwa una kazi.
Mm.
Sasa nataka nikupe kazi sasa. So unamfahamu mdogo wangu?
Wewe nipatie kazi. Ah, Anifa.
Namzungumzia ndio huyo tu, kwani na wadogo zangu wangapi?
Ya. Nampata.
Sasa bwana Anifa, Nataka umfuatilie. Yaani kwa kifupi upeleleze nyendo zake. Yaani nataka uniambie kwamba anatembelea wapi, anashinda wapi, anaonana na nani. Yaani kwa kifupi tu ufuatilie mwenendo wake kiujumla, uniambie mdogo wangu ka change sana sasa hivi. Na imani hilo unalijua hata wewe.
Nafahamu.
Kwa hiyo sasa ninachohitaji tena hasa zaidi nimgundue mpaka ambaye anamshawishi mdogo wangu mpaka anashindwa kunisikiliza. Nyumbani anakuwa kama mbogo. Nikishamjua yule ambaye anafanya mdogo wangu anabadilika vile, itakuwa vizuri sana.
Mpenzi wangu Hanifa.
Wewe na vipi? Hebu nipishe mpipo.
Umeona? Kwa bana ndio hivyo. Hakikisha yani anapotembelea, yani kila anachokifanya, tena afu uzuri una simu kubwa hiyo.
Na simu ya.
Sasa hakikisha kila anachokifanya nijue, na ikiwezekana uniletee kabisa ushahidi, nitazame kwamba huyu hapa anafanya hivi anafanya hivi, nifahamu sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ase, utakuwa umefanya kazi nzuri sana na nitakulipa vizuri.
Basi Hanifa namfahamu sawa. Kuna dau la shilingi ngapi hapo?
Kuhusu dau? Kuhusu dau mimi nafikiri kwa kuwa wewe ndo unaifanya kazi, mimi siwezi kuhukumu. Uniambie wewe kwamba unahitaji shilingi ngapi. Na mimi kulingana kwamba ni maisha ya mdogo wangu, nahitaji mdogo wangu awe sawa. Nipo tayari hata hapa nyumbani niuze chochote, hata vitu vya ndani niuze, nihakikishe mdogo wangu namrudisha kwenye mstari sahihi.
Sasa fanya hivi sawa. Nataka jambo lako likamilike kwa wepesi. Weka milioni 5 hapo.
Sikiliza mpenzi wangu, mimi nimekusubiri sana hapa, nataka tuongee.
He, wewe naye vipi? Umekosa cha kuongea nini? Hebu nipishe nipite bwana. Mpenzi mpenzi. Hivyo unaweza kuwa na mimi wewe?
Ah, Hanifa. Mimi nimekusubiri muda mrefu hapa, nakusubiri tuongee, alafu ndio unakuja kosa kidogo tu hilo ndio unaniona kwamba mimi fara kiasi hicho. Eh?
Kwanza sikia mkaka wewe. Yaani kwanza tangia tuachane haujawahi kubadilisha hata nguo. Hata uogaji. Ona nguo zile zile. Tangia. Hata ogi jamaa.
Yusufu, mbona kama unakataa kazi yangu?
Sijakataa.
Sasa milioni 5 kwa kazi yangu, kwa maisha yangu unanielewa vizuri ndugu yangu, milioni 5.
Kazi babu, ni kazi umenipatia. Maana mambo yangu mengi yatakufa, napiga kazi yako vizuri, mradi mrudishe mdogo wako katika hali yake babu.
Sasa hiyo milioni 5 ndugu yangu.
Fanya hivi milioni 3 sasa.
Hata hapa nyumbani sioni cha kuuza cha kufikisha hiyo hela.
Kwani Blaza Magesa una shilingi ngapi wewe?
No. Kidogo, lakini usije ukasema kama nakutukana.
Naongea na kusikiliza.
Naongea kulingana na kipato ninavyoona.
Wewe ongea.
Sikia. Mimi nitakupa 500,000.
500,000.
Nitakupa 500,000.
Basi haina shida, mimi kazi nitapiga.
Yes, nitashukuru sana.
Haya.
500,000 hiyo iko ndani ya uwezo wangu.
Haya, haina shida.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi anza sasa hivi, ametoka muda sio mrefu hapa.
Ametoka?
Ametoka muda sio mrefu hapa. Kwa hiyo ninachohitaji mimi, nataka nijue anafanya nini na ameenda wapi na kufanya nini. Kwa sababu siku hizi anabadili badili vinguo na nina siku nyingi sana simnunuliaji nguo. Lakini siku hizi anabadili nguo.
Sikiliza Hanifa. Nitakiwa ukumbuke tulivyokuwa tumependana kule nyuma bwana. Sawa. Sio ndio ulikuwa unaniimbia tu nyimbo tu leo sikii nini? Eh? Leo hii tena na mimi ndio nilikuwa nakuimbia kale ka nyimbo kale nakakumbuka. Afu leo ndo unaniona mimi nanuka kweli. Kisa umewapata hao mabwana zako.
Kwanza unanuka.
Takiwi kunidhihaki kisa sina pesa. Sawa. Kumbuka tulivyokuwa tunapendana zamani. Eh? Kumbuka ulikuwa unanipenda sana na mimi pia nilikuwa nakupenda, ndio maana nakufuata leo hii. Hanifa.
Hivyo kaka umechanganyikiwa.
Ninachohitaji ni kusamehewa tu na wewe. Nakupenda mpenzi wangu Hanifa.
Sikupendi.
Kwanza sikia, sikia.
Kwani Hanifa shida ni nini?
Koma kupita njia zenye napita mimi. Koma kunifuatilia, sawa? Kama kuna unifuatilia fuatilia, koma. Kwanza unanuka. Nipotezea muda wa kunywa juisi yangu. Kunywa basi, kunywa. Unanuka, chefu.
Haya, hamna noma, utanikumbuka tu. Mwenyewe tulikuwa tunapendana vizuri. Pesa pesa.
Ananukia marashi. Marashi yenyewe bila shaka nahisi atakuwa anatumia ya 300,000 ya. Unaona? Kwa hiyo ananichanganya kwa kweli. Fanya hivyo.
Haina shida.
Hakikisha inaenda kama tulivyopanga.
Haya, ngoja mimi niende.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Haya.